Lakini kipekee pia niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuniamini na kunipa dhamana ya kumsaidia yeye majukumu katika wilaya ya Rorya. Imani yangu inaniambia vijana wako wengi wenye uwezo, lakini Mwenyezi Mungu amenionyesha akaniamini na kuniteua kunipa dhamana ya kumsaidia kazi. Jambo la kwanza, kazi kubwa mnayoifanya hususani kiroho, kufundisha jamii zetu, watoto wetu wakae katika mstari ulionyooka kiroho na kiimani. Jukumu hilo mnalifanya kwa kweli kwa kiwango kikubwa na mnastahili pongezi. Mungu azidi kuwabariki. Lakini jambo lingine, namna ambavyo mnavyoendelea kushirikiana na serikali katika sekta ya elimu, tunaona namna ambavyo shule nyingi zinavyoendelea kuwa na mchango katika jamii yetu, lakini katika sekta ya maji mnaendelea kuwa na mchango, lakini vile vile katika sekta mbalimbali za kijamii. Mimi nawapongezeni sana. Lakini mimi ahadi yangu ilikuwa nitaendelea kutoa ushirikiano, nitaendelea kuwepo siku zote pale ambapo nitakapohitajika, na nyinyi mtakaponihitaji msisite, muda wote mkae mkitambua kwamba milango yangu iko wazi, na ahadi yangu ni kuendelea kushirikiana na nyinyi, iwe usiku, iwe asubuhi, iwe kiangazi, iwe masika, na ahidi kuwa nitaendelea kuwa na nyinyi bega kwa bega. Lakini mwisho, pamoja na yote ambayo tunaendelea kuyafanya, mwaka huu tarehe 23 tutakwenda kuwa na zoezi la sensa. Kwa hiyo imani yangu inaniambia kwa umuhimu na unyeti wa zoezi la sensa kwa maendeleo, umuhimu na unyeti wa zoezi la sensa kwa mipango ya maendeleo, basi watu wote nawaomba tubebe ujumbe huu wa kwamba tarehe 23 basi watu wote tuwe tayari kuhesabiwa. Lakini kipekee kabisa, wakati nakuja mkoa wa Mara niliwaambia kwamba mimi nimekuja hapa kwa sababu watu wa Mara wapo, na watu wa Mara ni wakarimu, watu wa Mara mna upendo, watu wa Mara kwa kweli mna sifa ambazo watu wengine waliokuwa nje hawazioni, lakini sisi ambao tulioingia ndani tunaziona. Na Waswahili wanasema ukitaka kujua uondo wa ngoma si uingie ucheze, si ndio jamani? Na mimi nimeona kwa kweli watu wa Mara mna ukarimu. Lakini kipekee kabisa nimshukuru sana sana ndugu yangu, kiongozi wangu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, ndugu yangu Comrade namba 3. Kwa kweli mimi nakushukuru sana. Nakushukuru kwa sababu ya namna gani ambavyo unavyoendelea kutulea, namna gani ambavyo unavyoendelea kutuongoza, na namna gani pale ambapo tunapoteleza basi unatuambia hapana, njia sio hiyo, njia sahihi ni hii. Mungu wa mbinguni azidi kukubariki. Lakini mwisho, Mungu azidi kuwabariki watu wote tuliokuwa humu. Mungu azidi kutunyoshea mikono pale ambapo kuna changamoto, basi Mungu azidi kunyoosha. Asanteni sana, Mungu awabariki.